Haya, majibizano yamezidi kuendelea kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Enoch Kiswaga ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema, nimesikiliza kwa umakini tone tone ya majirani. Kiukweli hakuna ile people's power tena tunayoijua. Hamna kitu, jengeni chama, mna safari ndefu kweli kweli. Sasa hii imeweza kumpelekea Mdude Nyagali ambaye pia naye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuandika kupitia kwenye ukurasa wake huo huo akimjibu Enoch Kiswaga. Yeye Mdude amesema kwamba una kejeli malaki ya wananchi waliomchangia Chadema, hawa local people wanaotuma jerojero bukubuku kwa Chadema wanaweza kuichangia CCM. Kitendo cha CCM kuiba pesa za umma na mali za umma ili kuendesha chama, tafsiri yake ni kwamba hakikubaliki na hakina nguvu kwenye jamii. Shida yako mnafiki, rais akifa ndio mnamkosoa kama mlivyofanya kwa Magufuli. Ndio maana nasema yule Wanging'ombe Faki Lulandala ni bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali akimjibu Enoch Kiswaga. Hebu nikusomee kile ambacho Enoch pia aliweza kumjibu. Anasema mwambieni aje agombee. Mdude akamwambia hautafikisha hata nusu ya kura zake kwenye kura zenu za maoni. Lakini mtu mwingine anasema kwamba CCM ni lidude likubwa, wewe acha kujidanganya. Mwingine anasema Mdude mtafutie bwana huyo jamaa. Mwingine anasema ukitaka majungu nenda CCM, wakisikia Lissu basi kimeumana. Mwingine anasema Mdude wewe ni mtu mkubwa sana, kujibizana na watu wa CCM ni wa ajabu. Mwingine anasema wakati Magufuli akiwa hai Enoch hakufyatua hata mkia, akawa anamwaga sifa kidekedeke. Mwingine anasema kwamba huyu mtu ni wa ajabu na chawa, mtafuta cheo, uteuzi utamjua tu kupitia maneno yake. Mwingine anasema usihangaike na mlamende huyu, chama cha majambazi, chama cha mafisadi, watu wa sampuli hii ni wa kupuuza kichwani, ni uzao wa mende hao na hawana chochote kile. Mwingine anasema hayo malaki ya Watanzania waliochangia hayo yako wapi ndugu? Hiyo milioni 64.3 ikigawiwa kwa watu kwa 1,000 moja, kama kila aliyechangia katoa buku, inakuwa ni watu 64,300 pekee ndio nchi nzima diaspora. Maoni yangu, zoezi la kwanza mngeanza kutibu majeraha kwa kutubu hadharani porojo zilizokuwa zikimwagwa wakati wa uchaguzi. Mwingine sema ndo ukweli, nyie ni wabangaizaji, hamna uwezo wa kukusanya fedha tulizotegemea uzinduzi muwe na moa dhani milioni 150. Sasa hizo 60 ukitoa gharama za matangazo mnabaki na nini hapo? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Mdude Nyagali alikuwa amekiweza kumjibu Enoch Kiswaga kuhusiana na namna ambavyo ameweza kusikia tambo za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kwenye michango hii ambayo imekuwa ikiendelea kukusanywa.